Leo tutasoma aya ya 9, ya 10 na ya 11 kama kawaida, aya tatu tatu. Tuseme ni insha Allah. Na aya zetu leo zitaelezea kama kawaida aswarul makkiya, sura hizi zilizoshuka zinazonasibishwa na Maka, mara nyingi zinaelezea mambo ya akida kama tulivyosema juzi, na leo tutazungumzia katika aya tatu hizi. Aya zote hizi zinaeleza madhumuni yake uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuthibitisha kwamba kufufuliwa kupo. Yaani leo tutasoma aya Rashid, kaa hapo, mtu akichelewa asije kukwepa. Kaa hapo. Zinathibitisha kwamba siku moja ikifika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufufua. Na aya ya mwanzo katika hizo tatu tutakazosoma leo zinaonyesha hilo jambo wazi kwa kutupa mifano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi aliyoipokea moja kwa moja Abi Razin radhiallahu anhu, na ikathibitishwa katika vitabu asiha vya hadithi kwamba siku moja huyu Abu Razin aliwahi kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kaifa yuhyi Allahu al-mauta, ewe mjumbe wa Mungu, vipi Mwenyezi Mungu ataweza kuwahui wafu, yani watu watakapokufa, kama inavyosema iko siku Mwenyezi Mungu atawafufua tena. Vipi jambo hilo Mwenyezi Mungu atafanya? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni mwalimu, na mwalimu hasa mwalimu mzuri ni yule ambaye kwamba katika ubongo wake na hazina ya elimu yake imejaa mifano. Utakapowafundisha watu somo, baada ya kuwafundisha kaida, basi wape mifano ya somo kama lile, na ndiyo njia alikuwa akitumia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomuuliza huyu Abu Razin, vipi Mwenyezi Mungu anaweza akahui waliokufa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu kwa mfano, akamwambia, ya Aba Razin, ama marakta biwadi qaumika mumthilan, ama marakta biwadi qaumika mumthilan, yani ushawahi siku moja ukapita katika ardhi za kwenu huko zilizopigwa na ukame, zikaungua majani yakawaka, ikawa hakuna hata kitu. Thumma mararta bihi yahtazu khadira, kisha ukapita siku nyingine ardhi ile ile iliyokuwa imeungua kwa ukame ikawa inamemetuka kwa kijani, kwamba imemea. Akasema bala, shawahi kwamba nishawahi kuona siku moja ardhi imeungua kwa jua, ukame, ikasheheni, lakini ardhi hiyo hiyo mara nyingine nimepita nikaikuta imejaa mimea. Taliona hilo jambo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fakadhalika yuhyi llahu lmauta, ndiyo namna hiyo hiyo Mwenyezi Mungu atakavyowahui waliokufa. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha somo kubwa, nalo hadithu nnasa bima ya'lamun, ongea na watu kwa vitu wanavyovijua. Usipate tabu ukaongea na watu kwa vitu wasivyovijua.
Kama tabu tunaoipata sisi wasemaji wa kisasa, tunatafuta vitu tunavijua sisi tu, kisha tunakuja navyo mbele za watu, tunawahubiria ili nao wavifahamu. Matokeo yake watu hawatuelewi, na inakuwa ndio sababu ya kutukimbia, na wakauona hata huo Uislamu wenyewe ni mgumu mzito. Tumswalini Mtume Muhammad. Anamwambia Abu Razin, unataka kujua Mwenyezi Mungu anavyohui mauti waliokufa? Hakumwambia atachukua udongo, ataitia roho, ataikanyaga kanyaga, kisha ataichemsha kidogo. Hakumwambia maneno hayo, akamwambia kitu anachokijua wewe, kwani kule kwenu ardhi yenu huwa haipatwi na ukame? Inawezekana. Naona kisha haitokei wakati mwingine ardhi kame ikamea. Sema ya Rasulullah, hilo jambo la kawaida. Kama fakadhalika yuhyi llahu al-mauta, ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowahuyi watakaokufa. Kwa hiyo sisi sote tutakufa siku moja, na baada ya hapo Mwenyezi Mungu atatuhuyi. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema hivi sasa mimi nafanya kazi ya kuhuyi waliokufa. Ndio maana imetumika fi'lu mudhari. Kwa watu wasiojua fi'lu mudhari wamesoma angalau darasa la saba, imetumika present continuous tense, kwamba hivi sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya jambo hilo, anahuyi waliokwisha kufa. Wewe mwenyewe ulipo, mimi hapa nilipo, huwa nikafa kisha nikafufuka, na wewe huwa ukafa. Na zoezi hili Mwenyezi Mungu anaendelea nalo kwa namna nyingi. Mwanadamu ana cells za damu, ana nyeupe na nyekundu, ndivyo sivyo? Ndio tunasoma biology ndogo, tunasemaje kule? Zile kila siku zinakufa na kuhuika. Yaani wewe hivyo ulivyo, sio yule ambao kwamba ulizaliwa, sio kila siku white blood cell na red blood cell zinamfanya wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake anazihui na kuzifisha, ndio unakuwa inapatikana ile hormone system hormone. Ndio maana Mungu anasema mimi nafanya kazi hiyo kuanzia sasa. Lakini chukua kile kitendo cha kuwa unaenda kulala na ukaamka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje pale? Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha. Jamani, hamna mtu anajua Qur'an? Wallati lam tamut fi manamiha, fayumsiku alladhi qada ilayhi al-maut wa yursilu al-ukhra. Aya wazi kabisa. Mungu ndiye anayeziua nafsi, ndio wakati wa kufa kweli. Kuna siku tutakufa, anaofanya kazi ile ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anasema pia kule kulala kwenu mimi nawaua. Mimi nafanya na yule ambaye kwamba nishamalizana naye, ikiwa amelala na ndio nimemua katika kulala kwake, huyo haamki tena, huyo haamki. Hujawahi kuona mtu akwambia inshallah tuonana kesho bwana, tuonana. Akiingia akijifunika, kesho nyewe mnagonga mlango mpaka mnavunja. Yule Mungu kishamalizana naye pale alipokwenda kufanyaje? Kulala. Na yule ambaye kwamba bado nataka aendelee, basi ndo fayursilu al-ukhra, kumwamsha na wewe ukaamka umejishaua kwamba alhamdulillah, nimeamka. Ndio maana Mtume Muhammad anakwambia baada ya kuamka asubuhi, sema maneno haya, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma. Hivi mnasema neno hilo, wa ilayhi nushur. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuhui baada ya kuwa alitufisha. Yaani kipindi kile unakwenda ndani ukapiga dawa ya nguvu, ukateremsha geti yako, ukamwambia mwenzio tulale kidogo, manake umebadilisha neno, ukamwambia tufe kidogo, ngoja tufe kidogo. Sawa. Ukipata bahati ukaamka asubuhi, Alafu muone namna anafanya, lazima atakimbia japokuwa sentimita 10 au kilomita kasoro kidogo, kisha ndo atakuwa na akili. Utajua kwa nini? Kipindi kile umemwamsha anakimbia mwili mtupu, roho haipo. Sema kwa sababu anayo ile magninya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mwili wake, roho huko ilipo bado inamumilikia, kwa sababu an-nafsu wa roho tofauti yake inapatikana hapo. Kuna ile taharuk, roho yako hata ikiwa iko Kagera, wewe uko hapa, bado ina umeme inaokufikishia ule mwili wako. Kwa hiyo kipindi kile umeamshwa ukatoka mbio, unakimbiza wewe, unatoka mbio na roho inakufuata mpaka ingia. Ikishaingia vipi? Mbona kuna nini? Sisi mnanielewa vizuri? Haijawahi kuona hii hata siku moja. Vipi bwana? Mbona hukusema vipi kwani ulipotoka pale kitandani? Pale ulitoka maiti. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukiamka asubuhi sema alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani, namshukuru Mungu ambaye amenihui baada ya kuwa aliniua, wa ilaihi nushur, na kwake kutakusanywa. Sasa leo tunataka kusoma aya za mfano kama huo, tutaangalia inshallah kwa dakika zetu 20. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie Qur'ani iwe hoja yetu wala isiwe hoja juu yetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu alladhi arsala ar-riyah, Mwenyezi Mungu ndo ambaye anazituma pepo, fatuthiru sahaba, pepo zikayasukuma mawingu meupe yale, fasukunahu ila baladin mayyit, tukayafikisha mawingu yale mpaka katika mji uliokufa kwa ukame. Fa ahyaina bihi al-ardha, tukaihui ardhi kwa mawingu yale meupe ya mvua, baada mautiha, baada ya kufa kwake. Kadhalika nushur, ndivyo hivyo hivyo kufufuliwa watu. Narudia, wallahu, na Mwenyezi Mungu, alladhi, ndiye ambaye, arsala riyaha, amezituma pepo, fatuthiru sahaba, pepo zikayasukuma mawingu ya mvua, fasuqnahu, tukayafikisha mawingu hayo, ila baladin mayitin, katika mji uliokufa kwa ukame. Fa ahyaina bihi al-ardha, kisha tukaihui kwa mawingu hayo ardhi iliyokufa, baada mautiha, baada ya kufa kwake. Kadhalika nushur, ndivyo hivyo hivyo kufufuliwa. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anathibitisha kwamba kufufuliwa kuko kwa mfano wa ardhi inavyohuishwa. Anasema yale mawingu ya mvua yale, infiali yake Mwenyezi Mungu huwa akatuma upepo maalum ukayasukuma yale mawingu kutoka huko yaliko, yakaenda mpaka katika mji uliokusudiwa, yakakuama, kisha yakanyesha. Yakishanyesha, ardhi iliyokuwa imekauka na kupasuka na kufa kwa ukame ikapata uhai tena. Kama Mwenyezi Mungu anao uwezo huo, basi ni jambo dogo tu kumhui walidi aliyokuwa anatembea kisha akafa, kisha akamuita tena. Tumsalie Mtume Muhammad. Wanakwambia aya hizi za nushur katika Qur'ani idadi yake zinafika 250 zinazothibitisha kwamba iko siku tutaamka tena baada ya kufa kwetu. 250. Kwa hiyo sio jambo eti kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuhui sisi pamoja na wingi wetu na tofauti zetu baada ya kuwa tutakufa. Sote tukae tujitayarishe na kufa, lakini pia tujitayarishe na kufufuliwa. Vipi namna ya kujitayarisha na kufa na kujitayarisha na kufufuliwa? Ni kuishi kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi. Tusemeni inshallah. Haya, kipengele hicho Mwenyezi Mungu akakiongeza na kingine, ongeza hapo, an Kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu walladhina yamkuruna as-sayyi'ati lahum 'adhabun shadid wa makru ulaika huwa yabur. Mwenyezi Mungu akatia kitu kingine kati hapa, kwa sababu anatujua binadamu namna tulivyo. Kila mwanadamu hakuna asiyependa kutajika, hakuna asiyependa. Wachache ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia ndio hawapendi kutajika, lakini wengi miongoni mwetu tunapenda kuonekana, tunapenda kutajika, tunapenda kujulikana, tunapenda kuwe juu ya wengine. Hiyo ndio nature na fikra ya mwanadamu. Na sasa ikiwa una kitu cha ziada ndio kabisa, ukiwa na kitu cha ziada mbele za wenzio, hata kama ukiwa wewe mrefu wengine wafupi, basi ule urefu wako haukutoshi kukwambia kwamba wewe mbele ya hao unaonekana. Utataka upande hata juu ya baskeli wakuone zaidi wale wafupi. Tumeelewana vizuri? Ni mrefu ziada mbele za wenzio wafupi, wewe waonekana zaidi, lakini kibinadamu utaona hawakuoni. Utatafuta japo jukwaa upande wakuone zaidi. Ndio binadamu alivyoumbwa. Ukiwa na watoto basi hutotosheka kwamba watu wanawaona watoto wako ni wengi kuliko wao. Utataka wewe pia ujionyeshe, unaona yule wangu, yule wangu, yule sio pekee, yule mwenyewe. Ukiwa na mali ndio kabisa utataka uwashinde watu mpaka katika fikra, eti tu wewe una nini? Una mali. Mali na desturi hiyo, Mungu akikujalia riziki kubwa kuliko wenzio, unawaona wale wote akili hawana, kwa sababu tu Mungu amekuneema. Hapana. Sasa hatari inakuja kwenye ilmu. Ukiwa na ilmu, watu wa ilmu ndio kabisa wanaongezeka na kiburi kidogo, kwa sababu wanauoni. Sheikh wangu Sheikh Muhammad Arifu rahmatullah alayhi aliniambia wakati naondoka kule, akaniambia, Walidi, unakwenda kwenu, tahadhari ukifika huko usiwe na kichwa kikubwa. Nikamwambia Sheikh, mimi tangu zamani nina kichwa kubwa. Akasema sio hicho kichwa kikubwa kujifanya mkubwa mbele za watu, kwa sababu ilmu ina kawaida kujiona wewe ni zaidi. Sawa. Tena hata ikiwa imeanza kule, basi kubwa. Unajua bwana mmoja akasema, al-a'waru 'inda al-umyani sayyid, al-a'waru 'inda al-umyani sayyid, mwenye chongo mbele ya wasioona kabisa, yeye ndio bwana mkubwa. Yaani wewe umefika unaona jicho moja, wengine hawaoni kabisa, lazima ujifanye wewe mkubwa kuliko wao. Ndio binadamu. Sasa kutokana na hali hiyo ya binadamu kupenda ukubwa, wametafuta njia nyingi sana za kuwafikisha katika ukubwa na utukufu na izzah, na wanaendelea mpaka leo. Na ndio maana utaona kuna mtu ana uwezo akaandika bango kubwa akakwambia dawa za mvuto ninazo, dawa za cheo. Haujaona waganga? Na subhanallah, ikiwa hujui aya hii utakwenda kwa yule kabisa. Na ndio maana mpaka leo wale vilinge vyao vina uhai, kwa sababu watu hii aya tunataka kuisoma Alisema walladhina yattakhidhuna alkafirina awliya. Sikiliza hiyo sasa, wale ambao wanawafanya makafiri kuwa ndio wapenzi wao, ndio marafiki zao, min duni lmuminin, wakawaacha marafiki wa kweli ambao ni waumini. Ayabtaghuna indahum al-izza, hivi wanataka utukufu na ukubwa kutoka kwao. Hapa Mwenyezi Mungu, hii ni jumlatun khabariya lafdhan inshaiya maana, kwa watu wanaojua lugha ya Kiarabu na kanuni zake. Anasema kamwe msiwe na mambo haya mawili. Nisikilizeni mimi bwana, nafanya shughuli zangu. Usiende kwa mchawi wala kwa mganga wala kwa yoyote anayekutangazia kwamba yeye anaweza kukupa ukubwa. Falillahi al-izzatu. Na anazungumza kitu ambacho katika zama zetu kiko sana hivi sasa, alladhina yattakhidhuna al-kafirina awliya min duni al-mu'minin ayabtaghuna indahum al-izza. Kuna baadhi ya watu kwa kutafuta ukubwa pia hujipendekeza kwa wasiokuwa Waislamu wenzao ili tu wapate wakubwa mbele ya Waislamu. Naeleweka vizuri? Utawaona wapo katika kila kikundi kisichokuwa cha Waislamu kwa kujua tu kwamba nikiwa nao hawa nikichekacheka nao nitapata ukubwa. Leo utamwona kanisani, kesho utamwona kwenye sinagogi, kesho kutwa utamwona sijui. Usifanye hivyo. La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya min duni mu'minin. Umeelewa? Muumini wa kweli hawezi akawa rafiki yake wa kweli wa ndani ndani asiyokuwa muumini, atakuwa rafiki yake zuga. Unanielewa vizuri? La tattakhidhu ile bitana bitana min dunillah la yalunakum khabala. Ile aya nilitoka kidogo. Msiwafanye rafiki zenu wa ndani. Mungu ametumia sometimes neno bitana. Bitana ni ile nguo inayogusa mwili kama vile singlet au boxer, nguo zile zinaitwaje? Bitana. Anasema Mwenyezi Mungu, muumini wa kweli hawi mwandani wake asiokuwa muumini. Rafiki yake wa kweli ni Muislamu mwenzie, akilijua hili. Mara nyingi ukiwaona watu marafiki zao wa ndani kabisa wasiokuwa waumini, lengo lao tu ni kutaka vyeo, kutaka ukubwa, kutaka madaraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa hilo. Kwa hiyo ukitaka ukubwa kikweli kweli, maana yake wewe muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakufikisha katika ukubwa. Bitana min duni la ya'lunakum wadu ma. Aya hii hapa. Asante Sheikh Salim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aya hii, yani pale miwani ndo waziri na kawaida hiyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Hapa Mwenyezi Mungu anasema na waumini, sio kama jana tuliona ayati Mungu anaongea na watu, leo Mungu anaongea na waumini. Hii ni aya yetu ilivyo, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye wandani wasiokuwa nyinyi. La yalunakum khabala wadu ma antum, hawatakii mema, iwe itakapokuwa hawatakii tena, wanatamani taabu zenu. Yani asiyekuwa wewe, wewe mfanye rafiki utakaomfanya yeye, anakutania tu muongo. Wadu ma antum, anataka kivyovyote wewe ukwame. Hata ukimwona anakuambia rafiki gani, hawezi yeye kweli zaidi ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewana? Qad badat al-baghdha'u min afwahihim, imedhihiri chuki kutoka katika viwiliwili vinywa vyao. Wakikaa huku wakiongea, wanaongea kuhusiana na mabaya yenu nyinyi, lakini wama tukhfi suduruhum akbar, yaliyofichwa katika nyoyo zao ni makubwa zaidi kuliko yale yanayosemwa katika. Kwa Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tudhillu man tasha, biyadika alkhair. Aya nzuri kabisa. Qul illahumma malikal mulk, waambie watu, ewe Mwenyezi Mungu, malikal mulk, mfalme wa ufalme. Malikal mulk, mfalme wa ule ufalme, mmiliki wake ni Mwenyezi Mungu. Tuti mulka man tasha, unampa ufalme umtakaye. Wataizzati ya'tazun ya aziz fa'azaztu bi'izzatika faman i'tazza bi'izzatika fahuwa azizun la a'la, waman i'tazza biduni izzatika fahuwa dhalilun. Inna Allaha qawiyyun aziz wa innahu lakitabun aziz wa yansuraka Allahu nasran aziza. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allahumma a'izzani fi uyuni khalqika wa akrim bainahum. Wa laqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litasna'a ala aini idh lam tubsir fatakuna laka wa man yaqul. Faraja'naka ila ummika kay taqarra 'aynuha wa la tahzan wa qad arsalnaka wa najaynaka min al-ghammi wa fatanaka futuna. Asa Allah an yaj'ala baina al-qawmi alladhina yakunun mawadda. Wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Allahumma alif baini wa baina al-khalaiqi kullihim ajma'in kama alafta baina Adama wa Hawa, wa kama alafta baina Ibrahim alayhi salam wa Sara wa Hajara, wa kama alafta baina Musa wa Nabi Sayyidina, wa kama alafta baina Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baina ahli radhiyallahu anhu wa radhiyallahu anhu. Allahumma ati ufata wa shamara wa mahabbati qulubi bani. Basi mpaka mwisho mimi nayo ukitaka nitafute. Lazima utakuwa mkubwa mbele za watu, lazima one day yes, au utakuwa mdogo. Kila siku watu watakuona, lakini kwa utaratibu. Bahati mbaya wamekuja watu sasa hivi mambo haya wanaita mambo ya kisufi haya, wanazidi kuporomoka, wanazidi kuanguka. Wewe bwana, wewe umekuja juzi, dunia hii imeanza siku nyingi kabisa. Huo Uislamu wenyewe una zaidi ya miaka 1000. Wewe umekuja lini? Wewe wa huku wewe unajua zaidi kuwashinda wale waliotangulia. Asabiquna sabiqun ulaika humul muqarrabun. Mwenyezi Mungu atujalie tushike yale mambo tuliyokuta kwa wazee wetu ambayo kwamba ni ya haki na ni ya kweli. Alaikum bil haqi, alaikum, na kamatana na yale mambo yaliyopita ya zamani. Basi man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jamia. Ikiwa unataka ukubwa, basi Mwenyezi Mungu yeye ukubwa wote ni wake. Sawa. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib, kwake Mwenyezi Mungu tu imetangulizwa ilaihi litakhsisi. Sawa Sheikh Ramadhani Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib, neno zuri linapanda kwake yeye tu. Wal amalu salihu yarfa'uhu, na tendo jema linalinyanyua lile neno zuri. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye kusema al-kalimu tayyib. Wanachuoni wanakuambia hii ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib, al-kalimu tayyib hapa kila neno zuri, kila neno zuri, hata haya tunayosema hapa hupanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila neno lenye kuelekeza uzuri, mawaidha, msamaha, elimu, kuchangia, kusaidia watu, yani neno linalotoka linalolenga uzuri katika yale anayoyaamini aloyaagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno yale yote yanapanda kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wanasema kubwa lao alkalimu tayyib, alkalimu tayyib ni neno la ilaha illa Allah Muhammadu. Neno hili ukilisema linapanda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, lakini linataka lifti, linataka lifti yake al-amalu salih, neno yani tendo jema. Unaweza ukawa mwingi wa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, lakini ikapanda ikafika pahala ikashindwa kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huna matendo mazuri.
Imani yako inayochukuliwa na kutangazwa na neno la ilaha illa Allah Muhammadu lazima ipate lift ya kui-up, nayo ni tendo zuri. Ndio maana watu wa tauhidi katika Jauhara Tauhid wanasema wal imanu asrahanna bil amali, wal iman asrahanna, imani yako itangaze kwa matendo yako. Matendo. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khayran qul intadhiru inna muntadhirun. Katika sura Al-An'am. Naijua aya hiyo. Mwenyezi Mungu anajua kwamba tutakuwa wepesi wa kusema la ilaha, tutakuwa wepesi wa kusema mimi ni Muislamu. Tena tutakuwa wakali juu ya hilo pale mtu atakapokuambia wewe sio Muislamu, utaambia mimi baba na mama yangu kindakindaki, mimi nimezaliwa katika nyumba ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu anajua tutakuwa wepesi juu ya jambo hilo, lakini anafahamu kwamba tutakuwa wazito katika kujithibitisha imani zetu kupitia matendo yetu. Kweli si kweli? Anatuwai hapa, anasema ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib. Kweli maneno yote ya kusema la ilaha illa Allah, mimi ni Muislamu, yanapanda kwa Mwenyezi Mungu, lakini rifa, kutukumwa na kufika kwa Mwenyezi Mungu hakupatikani kwa maneno hayo, ila kupatikane msukumo wa matendo mema. Kuna dhehebu miongoni mwa madhehebu yanayokuja katika afkari, kama mnavyojua ulimwengu hivi sasa ni ulimwengu wa fikra. Kuna fikra nyingi sana, fikra nyingi. Miongoni mwa fikra ambazo kwamba zinatakwa ziingizwe katika mawazo ya watu na maisha yao ni fikra kwamba Muislamu anaweza kuwa Muislamu lakini si lazima kufanya matendo mema. Fikra tu inaitwa fikratul murji'a. Kuna watu wanaitwa al-murji'una. Al-murji'una ni wale watu ambao wamekuja na fikra hiyo kutokea Ulaya kwamba haina haja ya kujikalifisha katika matendo, kufunga, kuswali, sio lazima kwenda kwa bibi, kutoa sadaka, inakutosha wewe kusema la ilaha illa Allah Muhammadu. Na ushahidi wao mkubwa, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Unaweza kukutana nao watu hao. Yule mtu ambaye kwamba neno lake la mwisho likiwa la ilaha illa Allah ataingia peponi. Huo ndio ushahidi wanaotoa. Kwa maana hiyo, wewe kung'ang'ania la ilaha illa Allah, una swali swali unapoteza wakati bwana. La ilaha illa Allah inakutosha? Hapana. Mwenyezi Mungu hapa anakataa. La ilaha illa Allah yako inathibitishwa na matendo yako. Ndio maana nikasema nakaa kidogo. Wengi sisi tuna maisha haya, wallahi ni Waislamu na tuupenda Uislamu wetu, lakini ni wavivu katika matendo, si ibada wala katika muamala. Matendo ya mwanadamu wa Kiislamu yamegawanyika sehemu mbili. Kuna matendo yanaitwa al-ibadati na kuna matendo yanaitwa muamalati. Humo mote unatakiwa wewe uishi na la ilaha illa Allah. Matendo ya ibadati ni nini? Ni hizi ibada zetu, kuswali, Khalfun adhaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yulqawna ghayya. Mungu anasema maneno kwa Walid al-Hadi hawamo Imamu wa Kichangani. Anasema baada ya kupita watu wema likaja kundi, Mungu mwenyewe ameliita khalfu. Kundi hili lilikuwa baya sana. Kwa nini? Adhaa'u salata, lilidharau na likapoteza swala. Kisha katika maisha ya muamala, wattabau shahawati, wakazifuata nafsi zao zinavyotaka. Jamani, maisha ya Muislamu yanashikwa na swala. Tukipata nafasi kama hizi tunasema ukweli, funga, fanyeje, lakini swala kama haipo haiwezekani, haikai ibada ya aina yoyote. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama as-salah. Cha kwanza atakachoulizwa mtu siku ya Kiyama ni swala zake. Haulizwi funga zake, haulizwi hija yake, haulizwi kuja kwake darasani, haulizwi, anaulizwa swala. Bwana, hebu tuone kwanza swala hii. Ehe, umeswalije? Swala ikikaa vizuri, mengine yote yatabebwa na nini? Na swala. Swala ikikaa vibaya, hayo mengine yote. Almurjiun wamekuja na fikra hiyo, unaweza ukawa Muislamu lakini sio lazima kuswali. La, la, Muislamu ni swala yake. As-salatu imaduddin, faman aqamaha wa man tarakaha. Swala ndio nguzo kubwa hiyo. Swala ndio nguzo kubwa, mwenye kusimamisha swala. Ndio maana imetamkwa neno kusimamisha. Unajua maana yake nini? Kuswali kila siku, ndio maana kusimamisha. Mwenyezi Mungu ametumia vocabulary ya Kiarabu kusimamisha, kuswali kila, mwenye kuswali kila siku ndiyo ameusimamisha Uislamu, na mwenye kuswali kwa kujaribu jaribu na kuiangusha, huyo ndio ameuangusha Uislamu na ameupinga, hata kama hakuvaa msalaba. Huyo ndio mpinzani wa kwanza wa Uislamu. Jamani, tunaelewana? Majumba yetu ya gubikwe na swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaelezewa na mkewe namna alivyokuwa. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardaha anasema, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa sisi twaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha mazuri sana, maisha mepesi. Yuhadithuna, anaongea na sisi, wa nuhadithu, na sisi tunaongea naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na uso msusuavu kwamba akiingia nyumbani watu wote wanasema ataondoka saa ngapi, na akiwa yuko nje hakuwa na huyu bwana asirudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vile alivyotaja katika Qur'an, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik lanfaddu. Mtume watu hawakumkimbia, walimkimbilia bwana mkubwa. Swalini Mtume Muhammad, na wewe jitahidi ukimbiliwe, kuwa na lini na nini lini lini, kwamba una tabia watu wote wanapenda kukaa na wewe, huyo utakapokuwa, lakini penda watu wakae naye. Basi Mtume alikuwa hivi sallallahu alaihi wasallam, alfa salati na alfa salati alayhi. Anasema Mama Aisha, tulikuwa naye huyu hadithuna, anaongea na sisi kwa story kabisa, kupiga naye bwana vipi, Mtume alikuwa anaongea na watu hadithu, na sisi kama tuna yetu tunamhadithia. Hatukuogopa kumhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna alivyokuwa mwepesi. Yetu kumhadithia, yetu kumwambia, na yake anatuambia. Wayudhikuna, na sometimes alikuwa anatuchekesha, ilikuwa anatupa story tunacheka. Wanudhikuhu, na sisi tunafika wakati tunamchekesha pamoja na utume wake. Wewe unachekeshwa kweli? Unachekeshwa? Watu hawacheki mpaka siku ukitaka wewe kucheka. Ukitaka wewe kucheka watu wanacheka, ukinuna watu wananuna. Hapana. Laqad kana lakum fi rasulillah, hivyo ndio alikuwa Mtume Muhammad. Lakini Baba Aisha mwenye hadithi anasema hata idha jaat as-salat, katika riwaya hata idha ma qamat as-salat, lakini unapofika wakati wa swala Mtume hubadilika, hawi yule qama ilaina, anaamka kwenda kuswali na anatuamsha sisi tuswali, Waamrishe watu wako kuswali, hatutokutia taabu kukuuliza katika mambo ya riziki, tutakuruzuku. Yaani ile neno wajane wenzenu wamepesisha maisha yao kwa neno hilo. Akifika nyumbani mkeo, vipi ushaswali? Hebu nenda kaswali basi. Kitendo hiki kinaleta riziki ndani ya majumba. Sijui mnanielewa? Kitendo hiki kwa aya hiyo ndio isoma. Ushaswali, sijaswali, hebu kaswali basi kidogo, tukae tuongee ongee. Akienda kuswali kwa amri yako, wallahi thumma wallah, riziki inakuwa nyepesi majumbani. Leo majumba yetu hayana riziki kwa sababu ya nini? Hapa swaliwi wala haiulizwi nyumba swali, vinaulizwa vitu vingine, watoto hawajambo, vipi kingamuzi kimeisha, vipi bili ya taa, sijui. Ndio maswali yaliokuwa nyumbani huko. Tena mtu anaweza kuja nyumbani, kitu cha kwanza anauliza msuli wake. Kwa msuli wangu mwekundu niliweka. Sheki misuli iko mingapi kwa nje bwana? Msuli. Eh? Mnanielewa vizuri? Yaani kaingia nyumbani mtu anavurugika akili yake, anauliza nini? Kwa sababu yeye mtu wa pwani sana. Niliweka mke wangu msuli wangu. Eti umerudi wewe nyumbani akili yako msuli hii msuli. Wala. Hili mambo ya semeni inshallah. Maneno mazuri yanapanda kwa Mwenyezi Mungu, lakini maneno mazuri haya yananyanyuliwa na nini? Na matendo yetu. Sawa sawa. Walladhina yamkuruna sayiat, na wale ambao wanafanya vitendo vya hila ya mambo mabaya, yani wale wanaofanya hila za mambo mabaya, lahum adhabun shadid, wana adhabu kali. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Yani hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia ujumla wa vitimbi, wale watu wanakuwa na hila za mambo mabaya mabaya kuwaangusha wenzao, japokuwa asli ilikuwa kuhusiana na mambo ya dini. Kuna watu hamu yao dini hii isiendelee, dini